Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, assalamu alaikum popote pale ulipo, karibu sana katika Maidan Benjamin Mkapa. Uwanja uko tulivu kwelikweli, ni kombe la shirikisho la Azam Sports raundi ya tatu, wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanakwenda kukabiliana na JKT Tanzania katika kuwania nafasi ya kufuzu ama kuendelea na mashindano haya kwa msimu 2021-22. Simba ndio mabingwa watetezi wakiwa wanakwenda kuumana na vijana wa Mohamed Abdallah Bares JKT Tanzania ambao walikuwepo katika ligi kuu msimu uliopita na sasa wakiwa FDL ama ligi daraja la kwanza. Uwanja ukiwa mtamu kweli kweli, ukiwa unasubiri tu wachezaji 22 11 kutoka kila upande kuweza kutafuta nafasi ya kuendelea na mashindano haya ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Utulivu wa hali ya juu kweli kweli, amani, upendo na mshikamano Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuko hapa mubasharatan kukuletea kila ambalo linajiri hapa, kufuatia hapa mambo mazuri na matamu katika soka. Mashabiki kama unavyoangalia picha hiyo, sio wengi sana ambao wamejivutavuta kuja kushuhudia pambano hili, pambano ambalo bila shaka litakuwa ni la vuta ni kuvute kwa pande zote mbili, na litakuwa ni pambano ambalo kama ni fainali kwa sababu ni knockout stage. Ukiondolewa hapa, haya, wakiwa wanasubiri tu timu zote mbili kutoka kule ndani tayari kuanza dakika 45 za awali, ikiwa nasubiri picha iko evergreen ama ile kijani iliyokolea na iliyoiva kweli kweli. JKT Tanzania katika ligi daraja la kwanza ama FDL wao katika nafasi ya 4 katika michezo 11 ambao wamecheza wakiwa na alama 19, ukiwa wekundu wa Msimbazi Simba katika NBC Premier League nafasi ya pili wakiwa na alama zao 18. Haya, kazi kubwa kweli kweli leo, lakini pia wachezaji wale wale ambao tunakwenda kwa mwenzangu kwa Crispin Malango Haule kuweza kupata maoni ya makocha wa timu zote mbili.
Naam, asante sana Idi Salim Kidedea Ulama. Nami niko katika pichi hapa kuzungumza na walimu wa pande zote mbili ili kuweza kufahamu kwa jinsi gani wamejiandaa kimbinu, kiufundi kuelekea mchezo wenyewe, na tayari nao walimu wa pande zote mbili. Kwa upande wangu yuko pa Mohamed Said Bares, lakini pia yupo kwa upande wa Simba kocha Hitimana Thierry. Wao watazungumza kiufundi. Nianze na wageni, wamejipanga vipi kiufundi kuelekea mchezo wenyewe na wanaotazama vipi unakutana na mabingwa watetezi Simba Sports Club, timu ambayo imesheheni wachezaji nyota kimataifa. Bares,
Mpira hauko hivyo. Nasema kwanza tushukuru Mungu sikuwa na siku ya leo. Sisi tumejipanga vizuri kupambana na klabu ya Simba. Tumekuja Simba tunawaheshimu, ni timu kubwa, timu ambayo ina wachezaji wanaweza kuamua matokeo. Lakini na sisi pia tumeshatengeneza game plan yetu kupambana katika hali halisi ambayo tunaiona kwa siku ya leo. Kwa kweli vijana wako vizuri, vijana ambao tumewapa maelekezo. Sasa kilichobakia ni wao kwenda kuwajibika lile ambalo tumewatuma kwenda kulifanya. Lakini tumeingia na tahadhari kubwa, tunaifahamu Simba imetoka katika mchezo mgumu, imetoka katika mashindano ya kimataifa juzi, kwa hiyo bado wako katika kuperform vizuri. Kwa hiyo na sisi pia tumejipanga kwa namna yote ile tuone tunakabiliana nao kwa dakika 90 zote.
pamoja na
Asante sana Crispin Malango Haule. Haya, Simba dhidi ya JKT Tanzania from Benjamin Mkapa Stadium, Dar es Salaam, Azam Sports Federation Cup 2021-22.